Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tayari Harmonize ameweza kutangaza taarifa kuhusiana na ujio wa ngoma yake mpya, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutangaza kwamba sasa hivi usiku ameweza kujiandaa kwa ajili ya kuweza kutoa burudani, na kwa namna moja ama nyingine tunaona ngoma yake ya Lala bado video haijatoka. Sasa kupitia ukurasa wake Instagram upande wa Insta story aliandika kwa maneno haya ya Kiingereza akiandika "Lala video making start tonight", manake "Lala video making start tonight", manake utengenezaji wa video ya Lala unaanza leo usiku. Na kwa namna moja ama nyingine watu kwa fahamu ni kwamba ngoma hiyo tayari imeshatoka, lakini video bado haijatoka. Zile zilikuwa ni official lyrics video pamoja na ile visualizer ambayo maneno watu wakiwa wanacheza, lakini pia tunaona ilikuwa ni kama ni kuleta naweza kusema kivionjo kwa mashabiki ili waweze kuendelea kuistream zile ngoma. Sasa hii inakuja tu baada ya visualizer kutoka, na hata ukitazama vizuri ni kwamba bado hajasema kwamba ni official video kupitia ukurasa wake wa Instagram. Maanake ni kwamba sasa hivi amejiandaa kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine kuja kuleta burudani kwa mashabiki zake. Kumbuka Harmonize baada ya kutoa Lala tunaona ameweza kuweka rekodi kubwa sana, na tunaona ikiwepo kuweka rekodi Tanzania pamoja na Burundi kupitia Audiomack, lakini pia tunaona ukiachilia mbali kati kwenye Audiomack tunaona aliweza kushika namba 1 kule China na kuwa ni msanii wa kwanza kwa mwaka huu kushika namba 1 kule nchini China, huku akimpiga chini Jay Melody pamoja na wengine kibao. Lakini kuishia hapo Lala imeweza kuweka maajabu mengine ambapo tunaona kwenye upande wa Boomplay ikishika namba 1 katika nchi ya Tanzania, nyimbo bora ya wiki. Sasa hapa nakuletea sasa viewers ngoma hii iliyopata mpaka sasa hivi ni jumla ya viewers 600,000 kwenye upande wa lyrics, lakini pia visualizer ikiwa na viewers kama 400,000. Kwa sasa hivi inasubiriwa kwa hamu kupatikana ile video za kichupa chenyewe, au sio bana, ambacho kitakuwa kimeandaliwa. Lakini pia inaonekana video hii inasubiriwa kwa muda mrefu, bado watu hawaja au sio, bado watu hawajaona video yoyote. Tunaona wasanii wengine wakiwa wakitoa ngoma na kila siku wamekuwa wakistreams ngoma zao, lakini kwa upande wa Harmonize tunaona amepoa baada ya Me Too, au sio bana. Lakini kingine ni kwamba ngoma hii pia imetangulia kabla ya album mpya ya Harmonize. Nikukumbushe ni kwamba Harmonize ana album mpya ambayo inaitwa 31 ambayo inaelezea maisha yake, na 31 ikimaanisha ni album ambayo inawakilisha miaka yake tangu azaliwe, maanake ana miaka 31, lakini pia inaelezea ni jinsi gani ambavyo ameanza mziki, lakini pia humo ndani nikukumbushe tu amefanya kolabo na watu kibao ambao wengine hatuwezi kutarajia, kwa sababu tunaona amefanya kazi na vocalist kutoka kule South Africa, lakini pia ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba amefanya kazi na Rude Boy kutoka pale nchini Nigeria, au sio? Amefanya kazi na Mohamed kutoka pale Misri, lakini pia tunaona hii inasemekana kwamba kuna kazi nyingi sana ambazo amezifanya mule ndani, au sio? Bila kusahau Nigeria amefanya nao kazi mule ndani, lakini bado inaonekana albamu hiyo bado muda wa kutoka haujafika. Kwa hiyo anatarajia kuja kutoa album mpya, au sio? Kwa hiyo video itatoka weekend, lakini leo amesema kwamba amejiandaa vilivyo kuja kutoa amejiandaa kutengeneza video. Kwa hiyo utengenezaji wa video Maana yake amevujisha siri kwamba usiku wa leo ndipo atakapoanza kutengeneza video. Video sometimes inagharimu hela nyingi sana kwa sababu kwa mfano Harmonize ambaye anafahamu jinsi ya gharama ambazo zinatumika katika utengenezaji wa video, inaonekana kabisa kwamba ameshafahamu kabisa kwamba ni wapi ambapo anaweza akapata video nzuri, lakini pia ni director gani amtumie, kwa sababu Harmonize anafahamu mambo ya production, anafahamu ni jinsi gani akaweza kutengeneza video kali kwa sababu alikuwa karibu na Diamond ambaye tunaona Diamond ni mtu ambaye huwa anatengeneza video ambazo zenye viwango vya hali ya juu, na tunaona pia Harmonize analitambua hilo kwa sababu kwa utengenezaji wa ngoma kali anajua, lakini pia kwenye swala la kutengeneza video kali inabidi invest. Ndio maana tunaona hata wasanii wengine kwenye upande wa video kuwa hawawezi kabisa kutoa video kwa sababu video sometimes huwa inagharimu pesa nyingi sana. Unakuta mtu anatoa tu audio afu video inafuatia baadaye. Kutokana kama ngoma ni kali basi anaifanyia video, lakini kama ni ngoma ya kawaida wengi wasanii wetu tumeona wakiishia tu njiani, yani anatoa tu audio and then anakaa kimya. Wewe unajiuliza ni wangapi ambao wanaweza kufanya video, kwa sababu budget kwa haraka haraka, nakumbuka Rayvanny alisema kwamba kwa video tu ya kawaida unaweza kutumia milioni 10 kwa kipindi kile, lakini sasa hivi ninavyofahamu mimi wa mambo vizidi kuchange na kupandaji wa bei wa baadhi ya vitu, inaonekana kabisa production inaweza ikafikia hata gharama hata milioni 20, milioni 30. Sasa unaangalia hii ngoma itaenda kuwa na manufaa gani hapo mbele, kwa sababu tunaona wakati akiwa WCB Wasafi tunaona alikuwa anatengeneza video za bajeti kubwa akiwa chini ya Wasafi kipindi kile. Sasa assume sasa hivi ndio Harmonize anatoa ngoma, je, itamgharimu shilingi ngapi? Kwa hiyo ameweza kuvujisha siri kwamba usiku huu amejiandaa kwa ajili ya kutengeneza ngoma mpya, na inaonekana ngoma hii itashutiwa usiku. Kuna zile sini za usiku, au sio? Inabidi muanze usiku, afu anza usiku, kuna zile sini za asubuhi. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba itakuwa ni ngoma kali, na wale ambao walikuwa wanasubiria kwa hamu video hii, maana yake ni kwamba itakuja kuleta afueni kwa baadhi ya mashabiki ambao kwa wanatarajia kuona video hiyo kwa wakati. Kwa hiyo wameanza leo kutengeneza video. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na dondosha maoni yako? Hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zote za wasanii ndani ya Mkubwa Media.